Sasa kwa wale wote wanaopenda safari za anga za mbali, tarehe 19 mwezi huu wa 11 tumeshuhudia rocket kubwa na yenye nguvu zaidi duniani ikipaa kwa mara ya pili, yani flight 2. Na kama umeona video yangu ya mara ya kwanza hii rocket kipindi inapaa au umesahau, nitakukumbusha. Starship bana ni rocket inayotengenezwa na kampuni la SpaceX. Unajua, kampuni ambayo inamilikiwa na Elon Musk. Hili kampuni bana lina rocket nyingine kama Falcon 9 na Falcon Heavy. Hizi bana huwa zinatumika kuweka satellite kwenye orbit, kupeleka vyakula na watu kwenye International Space Station, lakini pia kurusha vyombo vya anga za mbali, vyombo vinavyomilikiwa na NASA. Na hili kampuni bana limekuwa na mafanikio mengi sana na hizi rocket zake za Falcon 9. Lakini Elon Musk sasa hivi ameweka malengo tofauti kabisa. Anataka siku moja aende Mars na watu wengine ili waweze kuitawala hii sayari ya Mars. Sasa swali linakuja, kwa nini asiende na hizi rocket zake, rocket kama Falcon 9 na Falcon Heavy? Kwa mfano hii Falcon Heavy inaweza ikabeba tani 64 hapa ikiwa inazoeka kwenye low Earth orbit, lakini pia inaweza ikabeba tani 16.8 ikiwa anataka kuzipeleka Mars au kwenye sayari ya Venus kama anataka siku moja itawale na hii sayari. Yeah, hii inawezekana, lakini lengo lake yeye ni kuitawala kabisa sayari ya Mars, yani aweze kuanzisha mji ambao watu wengi wanaweza wakaishi kabisa huko. Sasa kwa huo uzito wa tani 16.8 ambao hii rocket ya Falcon 9 inaweza ikabeba, bado ni mdogo kama unataka kuweka watu wengi sana kwenye sayari ya Mars. Kwa hiyo ndio maana Elon Musk anatengeneza rocket kubwa na yenye nguvu zaidi duniani ambao anaamini siku moja itampeleka Mars. Hii ni Starship, na hii bana inaweza ikapeleka hadi tani 100 kwenye sayari ya Mars. Hii ni hatari. Sasa matengenezo yake yanayoenda haraka sana na ahadi zake kwa itakuwa ni rocket yenye gharama ndogo sana, sababu itakuwa inatua chini tena baada ya misheni zake. Ndicho kilichowafanya NASA ambao wao wanataka kurudi mwezini kuamini hii ndio itakuwa rocket bora ambayo itawapeleka tena mwezini. Unajua, mapema sana kuliko China. Kwa hiyo hii rocket ina mkataba na NASA wa kuwapeleka na kuwatuisha salama wananga wake mwezini. Mwezi ni April tarehe 20 mwaka huu 2023 ndipo tuliona test ya kwanza ya hii rocket, na mambo hayakwenda vizuri kabisa. Elon Musk aliyekuwa amekataa kutumia maji na flame diverters kwenye sehemu ya kufyatulia hii rocket and launchpad, akiamini kabisa kuwa hii rocket ni ya kwenda Mars. Sasa huko Mars hatuwezi tukapata maji au kuwa na flame diverters. Sasa unaweza ukajiuliza maji huwa yanasaidia nini? Maji bana huwa yanapunguza yale mawimbi ya sauti ya rocket yasidunde chini na kupaharibu, lakini pia haya mawimbi ya sauti yasidunde chini na kurudi kwenye engine za rocket. Hii inaweza ikaziharibu hizi engine kabisa. Sasa kwenye hii test ya kwanza maji ya kutumika, matokeo yake bana tuliona simenti na vitu vingine vingi sana vilirushwa juu. Hii iliharibu kabisa hii launchpad nzima. Na hata baada ya hii rocket kupaa, tuliona kabisa engine zingine zilikuwa zimesha feli, yani zilikuwa zimeshazimika, na hadi ilipofika juu ikashindwa kutengana na ikaonekana kabisa imeanza kuyumbayumba. Sasa mifumo ya flight termination system ikaamua kuiharibu hii rocket sababu ilikuwa haiwezi ikamaliza mission yake, yani ilikuwa haiwezi kufika kwenye orbit. Sasa hii inaturudisha kwenye test ya pili ambao wengi wanasema imefeli, lakini mi naona kabisa haya ni mafanikio makubwa sana. Hii test bana ilikuwa ni test ya tofauti kabisa, sababu kwenye hii roketi walikuwa wanatumia engine za Raptor ambazo zina maboresho zaidi, yani ni tofauti kabisa na zile za Flight 1. Lakini kitu kingine cha tofauti kwenye hii test ya pili, hii rocket ilikuwa inatakiwa kufanya kitu kinaitwa hot staging. Usijali, nitakueleza hichi ni nini. Okay, zikiwa zimebaki dakika 33, SpaceX walitupia video ya live inayoonyesha hii rocket ikiwa kwenye launchpad, huku muda ukiendelea kuhesabu, na watu walishangaa sana kuona ukungu unaotoka kwenye hii rocket. Yeah, cheki jinsi ulivyokuwa umetanda. Na watu wakaanza kuuliza hiki ni nini? Yeah, iko hivi, hauwezi ukaunguza kitu bila oxygen. Kwa hiyo ukitaka kuchoma mafuta lazima uwe na oxygen. Kwenye magari au kwenye ndege huwa hatubebi mitungi ya oxygen sababu ipo hewani au ipo hapa ardhini. Lakini kwenye rocket inayoenda anga za mbali lazima ubebe oxygen. Na ukitaka kubeba oxygen nyingi kwenye tenki lako lazima uibadilishe hii oxygen kuwa kimiminika na sio gesi. Kwa hiyo hii oxygen ambayo iko kwenye hii rocket ni oxygen ambayo ni kimiminika. Hii inamaanisha inatakiwa iwe ya baridi sana ili iweze kuwa kimiminika. Kwa hiyo huu ukungu wote unaotoka kwenye hii rocket ni oxygen ambayo ni ya baridi sana ambayo iko kwenye muundo wa kimiminika, na huu ndani kwenye hili tenki imo nyingi sana. Sasa hebu twende hadi kwenye sekunde ya 10. Hapo tulisikia kila mtu anafurahi kweli. Sekunde ya 5 maji ambayo kwenye test ya kwanza hayakuwepo yakaanza kutoka chini ya hii rocket. Sekunde 1 engine 33 za hii rocket zikawaka. Hebu sikia huu mungurumo. Wow, ni amazing sana. Na hapo watu tulikuwa tunasubiri italipukaje leo, lakini safari yake ya kwenda juu ilikuwa haina tatizo lolote lile, sababu engine zote 33 zilikuwa zimewaka na zilikuwa zinapiga kazi kama inavyotakiwa. Na unaweza ukaona hapo pembeni. Na hadi inafika kwenye max Q tunaona tofauti kubwa kati ya test 1 na test ya kwanza. Sababu kwenye test ya kwanza engine kadhaa zilikuwa zimeshazimika tayari. Sasa cheki tofauti ya speed hapo. Hii rocket hapa inafika speed hadi ya kilomita 1690 kwa saa, huku kwenye test 1 ilikuwa inafika kilomita 830 kwa saa. Yaani hii ni mara mbili ya test ya pili. Na ilipofika muda wa kuzima engine za booster kwa ajili ya kutenganisha hii rocket, hapo ndipo tuliona tofauti nyingine tena kati ya test 1 na hii test ya pili. Hii rocket ya test 1 bana ilikuwa inapaa kwa spidi ya kilomita 2144 kwa saa. Hii inamaanisha haiwezi ikafanikiwa kuingia kwenye orbit. Na hapa bana ilikuwa ni umbali wa kilomita 35. Sasa kwenye hii test ya pili bana, hapa tunaongelea spidi ya kilomita 5150 kwa saa, huku ikiwa umbali wa kilomita 65. Hii ni tofauti kubwa sana na hii rocket ya mara ya kwanza. Kwa hiyo inatuonyesha kuna umuhimu mkubwa sana engine zote 33 za hii rocket ziwe zinapiga kazi kama inavyotakiwa. Na hatua iliyofuata ilikuwa ni kutenganisha hii rocket, yani separation. Tukumbuke kwenye test ya kwanza zilishindwa kutenganikana kabisa, na baada ya kushindwa flight termination ikaamua ilipue hii rocket kabisa. Kwa mara ya kwanza SpaceX walisema watatumia style inaitwa hot staging kwenye hii test ya pili. Okay, kawaida tumezoea kuona rocket stage yake ya kwanza na ya pili zikiwa zinatengana. Stage ya kwanza inazima engine zake zote, alafu ndio inatengana na hii stage ya pili, na baada ya sekunde chache ndio tunaona hii stage ya pili inawasha engine zake. Lakini hot staging bana, hii ambayo imefanywa hapa ni kwamba engine za stage ya pili za hii rocket zinawaka huku bado zikiwa zimeungana na stage ya kwanza. Kwa hiyo msukumo wa hizi engine unaifyatua stage ya pili na kuachana na stage ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana kwenye hii sehemu ambayo inaunganisha stage ya kwanza na stage ya pili kuna vyuma ambavyo vina matundu, matundu ambayo yatapitisha ule moto na shockwave ya engine za stage ya pili. Na hizi engine za stage ya pili bana zipo 6. Okay, turudi sasa kwenye hii separation ya test ya pili, na mara moja tulisikia engine zimezimwa na tukaona kabisa zinazimika, lakini mimi nataka uone jinsi gani zilivyozimwa. Yaani hazizimiki zote ghafla mara moja, wamezizima kwa hii style. Sasa zimezimwa hivi ili kuzuia mafuta ambayo yako ndani ya hii rocket yasihamehame kwenda juu ya tenki. Na hata baada ya kuzima hizi engine bado tunaona kabisa engine tatu zimebaki zikiwa zinawaka. Na walisema zinawaka lakini zina produce msukumo kwa 50% tu. Kwa hiyo kitu wanachotaka kuzuia hapa ni kitu kile kile, wanataka haya mafuta yasihame kwenda juu. Kwa mfano wewe ukiwa kwenye gari ghafla ikapiga breki, lazima utaenda mbele. Sasa hiki kitu kikitokea kwenye mafuta ambayo yako ndani ya hii rocket, inamaanisha hizi engine zitaanza kuvuta upepo, na engine ya rocket bana ikivuta upepo utakuwa umetengeneza bomu hapo. Kwa hiyo ndio maana walizima hizi engine kwa hii style, lakini wameacha engine tatu bado zinapiga kazi. Hii yote ni kupunguza huu uwezekano wa haya mafuta kwenda mbele, yani kuto kubadilisha spidi kwa haraka sana. Sasa baada ya hayo kutokea, tuliona engine za stage ya pili zikiwa zinawaka. Cheki hiyo shockwave hapo, hii ni hatari. Na hapo ndipo hii Starship na booster zikatengana. Na hii booster bana ilikuwa inatakiwa kurudi chini huku Starship yenyewe ikiendelea na safari yake ya kuingia kwenye orbit. Sasa hebu tuangalie hii booster kwanza, safari yake ilikuwaje? Okay, tunajua hii booster ilikuwa inatakiwa kurudi chini na kutua baharini ili kuonyesha watu na mainjinia wanaoitengeneza kuwa hii booster inaweza ikatua ardhini salama. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa iwashe injini zake za katikati ili kuirudisha ikae wima. Na ilifanikiwa kuwasha injini zake 12, lakini moja bana haikuwaka. Mara nyingine tena ikazimika ghafla na zingine tena zikaanza kuzimika, kwa hiyo jumla zikawa injini 4. Na hapo ndo tuliamini kabisa hii booster haiwezi katoboa. Na kweli baada ya muda kidogo injini zote zikazimika, na kilichofuata sasa ni mlipuko mkubwa. Na bado hatujui nini kilitokea, lakini labda hii ni flight termination, sababu tunaona huu mlipuko ulianzia juu na sio chini kwenye engine. Kwa mfano ingetokea ile effect labda mafuta kwenda juu ya hili tenki la hii booster, tungeona engine zinaanza kulipuka zenyewe afu ndo unakuja mwili wote. Lakini tunaona hapa ni kama flight termination ndio imehusika. Nimepokea barua inasema sio flight termination iliyohusika hapa. Sasa hatujui ni tatizo gani ndio lilifanya hii booster ikaamua isambaratike angani. Sasa hebu tuachane na hii booster, turudi juu kwenye Starship yenyewe. Hii Starship bana ilikuwa imeshawasha injini zake zote 6 na zilikuwa zinafanya kazi bila tatizo lolote lile. Na ilikuwa imekaribia sana kufika ile spidi ya kuingia kwenye orbit. Hapa nazungumzia kilomita 28,000 kwa saa. Yenyewe ilikuwa imefika kilomita 24,100 kwa saa. Ilikuwa imebakiza kidogo sana. Lakini ghafla kwenye dakika ya 8 injini zake zikazimika ghafla. Alafu muda kidogo tukaona mlipuko mkubwa unatokea. Hii bana ni kazi ya flight termination. Sijui nini kilitokea hadi flight termination ikaamua kulipua hii rocket, na hatujui ni kwa nini hizi engine zilizimika kabla ya kufika kwenye target yake. Na huo bana ndio ukawa mwisho wa hii test ya pili. Sasa kwa mfano mambo yangeenda vizuri, tungeona hii Starship ikijaribu kurudi chini, ingejaribu kusurvive hii re-entry, yani msuguano wa anga na hii Starship, alafu baada ya hapo ingeanguka baharini. Lakini niliona picha baadaye za hii Starship kipindi inapaa, inaonyesha kabisa hivi vigae vinavyotakiwa kuilinda dhidi ya joto kali kipindi inafanya re-entry, baadhi yake vilikuwa vimeshaanza kuanguka chini. Kwa hii inamaanisha hii Starship sidhani kama ingesurvive hili joto la re-entry, kwa sababu hivi vigae ambavyo vinatakiwa kuzuia joto vilikuwa vimeshaanza kutoka baadhi yake. Kwa hiyo sidhani kama ingesurvive re-entry. Na kama umeelewa hii video usisahau kutupia like, lakini pia usisahau kusubscribe, sababu nitaendelea kufuatilia matengenezo ya hii rocket na nitatoa video nyingine kuhusiana na hii rocket. Na kama ukuicheki video ya test ya kwanza, unaweza ukaicheki, nimekuachia hapo.